Morogoro.
Milima ya Uluguru, mashariki ya Tanzania, mkoani Morogoro. Karibu mwendo wa saa 3 kutoka jiji la biashara Tanzania, Dar es Salaam. Timu iliyoandaliwa na TR Msigwa inafika hapa mkoani Morogoro pekee. Ni dhahiri wamekusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4A9. Sasa Watanzania wamepata faraja baada ya kuondokewa na maradhi mazito kwa kutumia 4A9.
Sema Mtanzania.
Odi.
Karibu.
Asante. Habari za hapa baba?
Mzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Za kwako?
Kwangu mzuri tu, sijui.
Pole na kazi.
Nimeshapoa.
Unaongea na Regina Samuel, ni mtangazaji wa kipindi cha Sema Mtanzania. Babu, unaifahamu vipi 4A9?
Mimi 4A9 naifahamu kwa kutangaza kwenye vyombo vya habari, hasa Radio Pambazuko ya hapa kwetu. Na pili, ile sehemu aliyotaja yule mtabibu tunaifahamu, iko hapa kwetu karibu hapa mjini. Kwa hiyo mimi upande wangu nafurahi tu, na pia nitajaribu hata kuwaelimisha wazee wenzangu kwamba kitu kinachofanyika na mtabibu kinatusaidia kwangu na wengine wanaonisikia hivi nikizungumza. Kwa sababu nikizungumza kwamba wale wote walioshiriki kwa huyu Dr. Msigwa wamefanikiwa, hakuna malalamiko tuliyosikia kwamba kaenda vibaya au kafanya hivi, hakuna. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ninaomba tu azidi aendeleze utabibu huo. Hata pia mimi mwenyewe na dada yangu ana matatizo ameondoka, angekuwepo leo hapa mngekuwa mmezungumza naye, lakini akirudi nitamchukua, atakuja kwa Dr. Msigwa aonane naye na matatizo kama nilivyokuambia mheshimiwa kwamba tangu azali hajapata ujauzito. Sasa kitu kama kile tunataka tuhangaike, tutakwenda kwa Dr. Msigwa na tukapata ushauri wake.
Okay, asante. Unawashauri nini Watanzania kuhusiana na dawa ya 4A9?
Mimi wa Tanzania ninapenda waitumie hiyo dawa kwa sababu haina tatizo, inasaidia na walipitia kwa Msigwa hatujasikia nini lalamiko lolote. Kwa hiyo ukiona kitu kinaenda vizuri ukafika salama, basi nashukuru kwamba gari ni nzuri. Kwa hiyo hakuna malalamiko yoyote. Hata mimi mwenyewe pia najipanga nikaonane naye baada ya kuja nyinyi kutembelea na kutupa kama amsho hivi. Mimi nitakwenda na mimi nionane naye kwa matatizo yangu ambayo nitamuelezea wakati nikifika ofisini kwake.
Okay, asante. Umeona 4A9 baba, jinsi inavyowasaidia watu wengi, wengi wanapona, wengi wanakimbilia kwa TR Msigwa, wanapata huduma nzuri, wanapona.
Ndio.
Je, 4A9 ina haja labda ikaingizwa hospitali ikauzwa au endelee tu kuuzwa nje ya hospitali?
Mimi kwa maoni yangu, kama kuna uwezekano, kama kuna dispensary au hospitali zingine za kubalika, aingize, kwa sababu inasaidia kutuponya sisi wengine na wenzangu wengine wa Tanzania wengine wanaoenda pale. Kwa sababu kungewa na dosari, natumaini hata serikali yenyewe ingemsimamisha kwamba, lakini hakuna. Kwa hiyo kama itapasishwa vyombo vya nani wa
TR Msigwa.
TR Msigwa aendelee kutuhudumia sisi wananchi ambao tunauteseka kila siku na tukienda kwa tunasaidiwa, basi endelee. Kwa maoni yangu mimi kwa kweli bado nafurahi waendelee.
Okay, labda baba, tangu uzaliwe mpaka hivi leo ulishawahi kuona kwamba daktari labda una tatizo unaenda unatibiwa, alafu huyo daktari anakuwa anafuatilia maendeleo ya watu wake au wagonjwa wake kama anavyofanya TR Msigwa?
Hapana, mimi kwa kweli niseme ukweli, ni mzee ambaye wa muda mrefu. Sisi tuko madaktari wa kawaida, kwa mfano naenda hospitali na wapi, lakini kwa sasa hivi, kwa mfumo kwa sasa hivi na jinsi Dr. Msigwa anavyofanya, kwanza anawavuta watu, anawapa ushauri, na wale watu kupata ule ushauri wakienda kwake wanafanikiwa. Hata mimi ndio maana nimerudia hapa, nimesema hata mimi mwenyewe pia nitakwenda na ushauri vile vile. Nilikuwa na matatizo, lakini matatizo yangu yaliishia hospitali, lakini kuna kukwenda kuna mambo fulani ambayo yanaelezwa kwa radio, na mimi itabidi nimfikie kwa kweli. Maana sisi wazee hatuwezi kusema mengi hapa, siwezi kusema zaidi ndani ya nani nitamfikia. Kuna ya kwangu na mimi vile vile nikaona naye.
Zungumze naye. Okay, asante sana.
Sana.
Labda baba, ungekutana na waziri wa afya wa Tanzania, je, ungemshauri nini kuhusiana na dawa za 4A9 juu ya Afrika kwa ujumla?
Mimi ningekutana na huyu waziri wa afya, tungeomba tu maombi, sio mimi tu, hata wazee wenzangu au wananchi wengine, kwamba tunamuomba aendelee, kwa sababu kadiri anavyoendelea anapunguza matatizo ya watu. Unajua mrundikano wa watu kama Ifakara ni mji tunapokaa.
Mrundikano mwingi kutokana na mtabibu kama huyu anatusaidia wengi kidogo. Sasa hivi matatizo kidogo yana hata katika madispensary kidogo inakuwa kidogo kuna upungufu. Kwa sababu anasaidia yale ambayo nataka, kwa mfano wanataka kwenda dispensary, lakini kwa Msigwa umepona, sasa kurudi dispensary kafanya anasaidia. Kama kuna uwezekano ampasishe tu azipeleke hizo dawa hata kwenye madispensary, au yeye mwenyewe akajenga dispensary yake, kwa dispensary ya nani, Dr. Msigwa anatusaidia.
Okay, labda baba, ulishawahi kuona dawa ya magharibi yoyote ile ambayo inaponyesha kwa kiwango kikubwa kama 4A9?
Hapana, mimi tangu nikae mpaka sasa hivi na miaka karibu 66 sijaona, maana kipindi cha mpito kitu tulichukua sisi hamna. Haya mambo yameibuka hivi karibuni baada ya wataalamu hao, tuseme tu Mungu katushushia watu kama hawa nani watabibu hao, ni wapo ambapo watusaidie sisi. Na ukiangalia hata wenzangu wengi wamesaidiwa, hata mwenyewe nategemea kwamba kama nilivyokuambia huyu anasaidia kwa sababu hakuna tatizo lolote, wala mimi sijasikia kwamba Msigwa kamvuruga fulani akaenda tukamkandia kwenye vyombo vya habari, sijasikia. Kwa hiyo ni mwendelezo wake ni mzuri tu, hata kama waziri wa afya akimpasisha wengi wataunga mkono, kwa sababu kitu kibaya watu wanakikataa, kizuri kinafanya nini?
Kinapita.
Kabisa.
Okay, labda unashauri nini pia kwa TR Msigwa juu ya uvumbuzi wake wa dawa, kipi kimepungua labda au kipi nani akiongeze?
Mimi sasa ninachoomba aongeze huduma, kwa sababu kwa yale magonjwa ambayo huwa yanatajwa kwenye redio, basi naomba kama kuna mengine ambayo mwezi, kwa sababu ni mtaalamu, tunaomba tu mimi kwa muono wangu kwamba aongeze tu, kwa sababu huduma za magonjwa sasa kwa aina mbalimbali, hasa wagonjwa nani, vidonda vya tumbo inasumbua sana wengi. Kwa hiyo ningeomba iboreshe zaidi ili wengi waweze kupata nafuu, kwa sababu vidonda vya tumbo ndio vinaleta matatizo sana. Mtu anakula maharage hamna kula. Sasa vitu kama vile kama ilikuwa inaenda chini, naomba tu aiboreshe zaidi. Vidonda vya tumbo vinasumbua sana. Na vile vile kingine ningeshauri kama kuna uwezekano, sisi tunaenda kwenye uzee, macho wengi yanasumbua sana, utaona mara yanawasha sana, mara kutoka utomvu. Sasa vitu kama vile kama ataboresha tena naye basi tukimbilia naye atusaidie tuseme.
Na macho.
Macho yanasumbua wengi. Kwa hiyo naye kama atatufikiria kwamba naye kama atakuwa na tibabu kama ule ameugundua tena kutusaidia ni mzuri tu. Mimi naomba kwa sababu macho naye anasaidia na nani ni wengi sana sasa hivi, kwa sababu mtu hapa wazee wengi wana macho wengi wanaona hapa na pale mita 2 mita 3.
Wengi wana tatizo la macho.
Sasa kama atatusaidia na hiyo basi tutakuwa tumemshukuru Mungu.
Okay, asante sana. Sisi tunashukuru kwa ushirikiano wako. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina ninafahamika Abdalla Kasim Mfumike, ni mkazi wa kata Katindiuka, kitongoji cha Katindiuka B.
Asante sana. Hapa Katindiuka umeoa au uko peke yako?
Kimsingi bado sijaoa, bado tu tunahangaika vijana tukijishughulisha na shughuli za hapa na pale. Kwa sasa nikijishughulisha na shughuli yangu kubwa ni afisa uelimishaji wa bima kata hii.
Shughuli yako kubwa ni ipi? Okay, asante sana. Tunarejea kwenye mada husika. Unafahamu vipi kuhusiana na dawa za 4A9?
Kimsingi kwa uelewa wangu 4A9 nafahamu ni dawa ya asilia yenyewe, ukiitumia itakusaidia kwenda kupunguza maradhi mbalimbali yakiwemo yale sugu, yani inaondoa maradhi sugu, yaani kisukari, pressure, kuongeza CD4 za mwili na vile vile kutoa sumu mbalimbali, maana vyakula tunavyovikula huwa vina naniu, yenyewe inasaidia kupunguza sumu za mwili.
Okay, ulishawahi kuitumia?
Kimsingi sijawahi kutumia, ila niliona watu wakitumia wengi na ikiwasaidia.
Okay. Labda katika kusikia watu kwamba wakizungumzia na wakitumia, nini ushauri wako kwako kwa Watanzania, wana Waafrika wenzetu kwa ujumla? Nini ushauri wako kwao?
Kimsingi mimi niseme, tunasema ili dawa ikutibu cha kwanza uiamini. Kwa hiyo kimsingi mimi ningependa niwashauri Watanzania wenzangu au hususan ni wananchi wenzangu wa kata ya Katindiuka, basi wale wanaojiona wenye matatizo sugu wanaona hawezi wajaribu kutumia 4A9, huenda basi wanaweza kupata mwanga fulani wa matatizo yao, maana na imani dawa hii inatibu na nishaona watu wakifanikiwa kutumia 4A9.
Okay, labda nini ushauri wako pia kwenye dawa zetu za 4A9? Umeona ikitusaidia watu wengi sana. Umeona kuna wengine wanatoka sehemu za mbali wanapata 4A9 kwa ajili ya maradhi mbalimbali. Labda kuna sababu yoyote ya 4A9 kuingizwa kwenye mahospitali au iendelee tu kuuzwa nje ya hospitali?
Kimsingi dawa tunasema ikishakuwa imeonekana imevuka kuvuka lengo, mimi kwa ushauri wangu ni kwamba Msigwa sawa, hajaathiri kitu, kwamba sasa aweze kuitengeneza dawa, kuitengenezea mazingira ipatikane hospitali, ionekane kuna dozi ya 4A9 inapatikana, wale wenye matatizo watumie, maana wapo watu wanatumia dawa za magonjwa sugu hawaponi, basi wajaribu na dawa ipatikane moja kwa moja kwenye mahospitali ili iweze kuleta tija na isambae kwa Watanzania, iwasaidie Watanzania.
TR Msigwa. Labda nini ushauri wako kwa Watanzania ambao wako mbali na hii dawa ya 4A9? Kwa mfano hapa bonde la Kilombero unakuta inapatikana nini Simba Oil pale, lakini kuna wengine wanakaa vijiji vya mbali. Unashauri nini?
Kimsingi niseme, maana hii imekuwa ni sasa tunageuza kama ni biashara. Sasa inapokuwa biashara, biashara inahitaji kutengenezewa mazingira ili iweze kumsaidia yule anayepelekewa na vile vile wewe msambazaji uweze kupata manufaa. Sasa tukizungumza wale watu wenye kipato cha chini, kimfano mtu anakaa kijijini, nauli hana, kuja mjini, atakuwa bado ni changamoto kuipata faida. Kwa hiyo mimi ningeshauri kwanza, nimshauri mwenyewe Msigwa aweze kuisambaza dawa vijiji vyote, maeneo yote. Cha kwanza yeye mwenyewe atapata manufaa, na jambo la pili atawasaidia wale wagonjwa wote, atapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Okay, je, kuna sababu yoyote ya kuendelea kutumia dawa za kizungu na wakati sisi wenyewe wa Tanzania tuna uwezo wa kutengeneza dawa ambazo zinaweza ambazo zinatuponya magonjwa mengi?
Kimsingi mwenyewe mimi kidogo na utashi. Tunasema dawa hata ukiangalia Panadol. Yaani ukiangalia source of Panadol ni miti, na ni miti tunaye. Kwa hiyo kama tunaweza tukaitumia hii miti vizuri tukatengeneza, haina haja kutegemea dawa kutoka Marekani wakati miti tunayo 140 ipo. Kwa hiyo mimi nishauri wakati mwingine tusitegemee sana nje kama wenyewe tunaweza. Kwa hiyo kama mtu akijitokeza anaweza, basi apewe nguvu ili aendeleze alichokuwa nacho.
Okay, unawashauri nini Watanzania ambao wanatumia dawa ambazo zina makemiko mengi, unakuta zinawaletea matatizo mengine tena kwenye afya zao?
Kimsingi makemiko ni mengi, kwa hiyo dawa zenye makemiko kimsingi zile zinakuwa zinatuathiri sana. Wakati mwingine ni washauri tujaribu kutumia dawa za asili, maana tukiangalia kwa historia miaka ya kuishi imepungua kwa sasa hivi kutokana na kutumia vyakula na dawa zile zenye makemiko. Zamani wazee wa zamani walikuwa wakiumwa tu kidogo anachukua mwarobaini anapona malaria. Sasa hivi malaria utatumia mseto dozi vidonge top, ila mwarobaini alikuwa anakunywa mara moja tu anapona. Kwa hiyo mimi nishauri turudi sasa kwenye uasili wetu, tutumie vitu vya asili ili tuweze kuendeleza, lakini tutaongeza miaka ya kuishi. Maana sasa hivi interval ya kuishi kwa Mtanzania ni miaka 50. Ukifika hapa ni bahati nasibu.
Okay, unawashauri nini Watanzania ambao bado hawaamini dawa za mitishamba au dawa ya 4A9 kama hivi inaponya inasaidia? Mwingine anaamini dawa za kizungu 100% kwamba dawa za kizungu akitumia ndo anapona moja kwa moja, lakini kumbe unakuta anajiongezea matatizo. Unawashauri nini?
Kimsingi nitumie msemo mmoja wale kusema utamu wa ngoma uicheze ndio utaijua uli ngoma hii ikoje. Kwa hiyo ukiona mtu analeta ugumu bado hajawahi kupata dawa hii. Kwa hiyo mimi nishauri wale wanaitaka kwanza tujifanye wajaribu, wanasayansi wao huwa tunapenda kujaribu. Unapokuwa unaumwa tunasema mtu upo kwenye shida, jaribu kuja.
Labda swali tu la kizushi, kwa nini wazungu wanakuja Tanzania, wanakuja kuchukua mitishamba, wanarudi kwao wanatengenezea dawa? Kwani kwao kule Ulaya hakuna miti ya kutengenezea dawa?
Tunasema unajua tukizungumzia swala la uoto, uoto inategemea mazingira gani, na tunazungumzia geographic ya nchi za Afrika hususan ikiwemo na Tanzania. Nchi hizo zina ardhi yake ni rafiki kuota miti mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuzungumza kuna miti mingine inaota kwenye eneo la joto kali ambayo iko inapatikana Tanzania. Kwa hiyo wao watasafiri, unakuta nani maeneo kwanza ya kuishi kwao ni machache, miti hakuna. Kwa hiyo lazima waje Tanzania au waje nchi za Afrika kwa sababu ndio nchi ambayo ina maeneo ya kutosha. Waje wachukue dawa ili wakatengeneze watuletee. Inachofanyika tu wanafanya system fulani kwamba wao watakuja watachukua malighafi wataenda kutengeneza afu watatuletea kutuuzia kwa gharama. Walichukua kwa 500 watatuuzia kwa 50,000. Ndio kinachofanyika kiko hivyo.
Okay, labda leo hii ungekutana na waziri wa afya ungemshauri nini kuhusiana na dawa ya 4A9 umesikia inavyowasaidia watu wengi? Nini ushauri wako kwa waziri wa afya?
Kimsingi kumshauri waziri wakati mwingine hii ni tuseme hiyo ni kauli hata ya Watanzania wengi, tuseme tuache ule usemi wa kutegemea vitu kutoka nje. Tuhakikishe 4A9 mimi naipika inatibu na watu wamepona, waifanyie vipimo, wakishaiona iko safi wairuhusu sasa iweze kusambaa kwenye mahospitali zetu ili tuisupport cha nyumbani, maana cha nyumbani ndio bora kuliko kutegemea cha nje.
Okay, asante. 4A9 imesajiliwa na mamlaka husika, lakini sasa unawashauri nini watu ambao wanatengeneza dawa wanauza nchini, yaani unakuta kwamba hazijasajiliwa?
Tunasema kwa sababu mfanyabiashara yote anakuwa, ili ufanye biashara salama lazima uchangie taifa.
Kwa hiyo unapofanya biashara alafu hautoi ushuru au haujaisajili, na maana wewe ulipi ushuru. Kuto kulipa ushuru cha kwanza ni kosa la kijinai. Kwa nini ulipe? Ni hujumu uchumi. Kwa hiyo mimi nishauri ndugu zangu wenye biashara ndogo ndogo, ikiwemo hawa wauzaji madawa, wasajili dawa zao ili zitambulike, kama zina tija waweze kutuuzia Watanzania wenzao, na sisi tunawaunga mkono katika hili.
Ni kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Sabiti Yusuf Tangani, Katinduka A.
Unaishi wapi? Pale una familia au uko mwenyewe?
Nina familia.
Unafahamu vipi kuhusiana na dawa zetu za 4A9?
Nafahamu wa wengi huwa ni waona wananunua sifa za Form 9, tiba zao wengi wanazikubali, kweli ziko vizuri.
Labda katika kusikia 4A9 wanaizungumzia au ulishasikiliza kwenye maredio au labda majirani walikusimulia ambao walishawahi kutumia, labda nani tatizo lao kubwa lilikuwa ni nini mpaka ikawapelekea nani wakatumia dawa za 4A9?
Sasa mwingine siri yake, ugonjwa wake siri yake, kwa sababu wanapochukua dawa zile anajua mwenyewe tiba yake kwamba anaenda kutibia nini, lakini katika sifa anasifia kwamba kweli dawa zile ni nzuri.
Okay, unaizungumziaje wewe 4A9 kwa upande wako wewe, the way unavyoisikia wakitangaza au wakiizungumza mtaani?
Nzuri sana, yani ina sifa, kwa sababu hata wewe waliotumia, hata mimi baadhi nawajua wanasifia kwamba ziko vizuri.
Nini ushauri wako sasa nani kuhusiana na dawa za 4A9?
Kwa hiyo sana sana muendelee kuboresha, sawa? Na wateja mtakuwa mnapata wengi kutokana na sifa za dawa zile.
Okay, umeona 4A9 jinsi inavyofanya kazi, watu wengi nawasaidia wanapona. Je, kuna haja ya 4A9 kuingizwa mahospitalini au iuzwe nje ya hospitali?
Zile mimi nilivyoona hospitali iwe kama ya kwake, sawa, na foeni na wao na ofisi yao kidogo biashara itakwenda safi. Sasa ukiipeleka hospitali kule, si tufanyaje?
Yeah.
Tutawapa watu wa kula wengine.
Okay. Sawa, yani ni labda nikuulize tu swali la uzushi. Kuna tofauti gani kati ya dawa za wazungu na hizi dawa zingine za kwetu hapa Tanzania? Kwa mfano 4A9 ni dawa ambayo imetengenezwa na matunda na mitishamba. Tofauti yake ni nini?
Mimi naona tofauti yake ya kuna, kwa sababu ukiangalia kuna dawa, baadhi ya dawa zingine za hospitali, si ndio? Na dawa zingine za 4A9 tiba ambaye kama mtu akitibiwa anakuwa sawa. Kuna zingine utaona dawa za hospitali, zingine utaona zinadunda, lakini zingine ukitibia zile za 4A9 safi. Kwa sababu nasema hivi, kuna mtu juzi hapo, juzi tu, yani wiki iliyopita hivi, alisema alinunua ile dawa lakini alikuwa hana kitu, akamkuta bwana Msigwa akamhadisia jinsi ilivyo, akampa dawa ile, akabasi nitakusaidia lete 8,000 tu. Sasa mimi sina hata kitu, akamsaidia, lakini alipokula ile dozi yuko fit yani mpaka leo kasema ingine kaiweka akiba. Ndio maana naisifia kwamba ziko vizuri.
Kweli eh?
Tena wiki iliyopita.
Kweli eh? Okay, asante sana. Mara nyingi wengi wanazungumzia kwamba dawa za wazungu mara nyingi zinakuwa na makemiko. Ni kweli?
Ni kweli, kwa sababu nasema hivyo nini? Kwamba kuna dawa moja sijui wanaita nini, wana mama wanakoroga sio kutengeneza su Colgate sio madawa gani yale ya kupaka paka nywele sio na nini, lakini sasa wengine tunaona zinawasumbua, tuna mange macho yaoni mara nini, wanachanga sio na madawa gani.
Dawa ya nywele au zile za kujichubua. Unawashauri nini sasa Watanzania wenzako kama hao unakuta wanatumia dawa ambazo zina makemiko mengi na zinawadhuru?
Mimi nawashauri waachane nazo zile, twende kwenye dawa zetu za tiba za asili,
Okay, asante sana. Labda leo ungekutana na TR Msigwa kwa siku ya leo, nini ushauri wako kwake juu ya dawa zake za 4A9?
kwamba aendelee juhudi tena tena asambaze sana Tanzania nzima hizi, yani tunamkubali kwa kweli, tiba zake nzuri.
Kweli eh? Okay, endapo ungekutana na waziri wa afya ukapewa nafasi uzungumze naye, ungemshauri nini kuhusiana na dawa za 4A9 kwa wananchi wake au Afrika kwa ujumla?
Mimi ningemshauri tu aendelee kusisitiza kwamba yule bwana asambaze madawa, tunamkubali kwa kweli.
Okay, asante.
Yani asifungiwe kabisa, asifungiwe, dawa zake, tiba zake safi. Si kwamba naongea na mfagilia ama naongea upambe, ni kweli, kwa sababu walionunua, waliotibiwa wengi tunaona wakiwa wengine wanajisifu, si kwamba naongea namna gani.
Labda tu swali lingine la nyongeza, unawashauri nini Watanzania au wa Afrika kwa ujumla? Unakuta wengine hawaamini Dawa ambazo ni za kwetu sisi wenyewe Tanzania, wanaamini zaidi za kizungu kwamba ndo dawa ambazo zinakuwa ni nzuri zaidi, au wengine unaweza ukarudi kwenye upande wa dini kidogo, mwingine anakuambia dawa za mitishamba situmii, lakini ukija kuangalia hata hizo za wazungu wenyewe zimetokana na mitishamba.
Miti shamba ni kweli.
Unawashauri nini watu kama hao?
Mimi nawashauri tu kwamba wasio na mawazo potofu kwamba sijui dawa hizi wasizikubali. Dawa hizi wazikubali sababu ni muhimu, ni nzuri, kwa sababu wengi waliotumia wanajua tiba zake. Kwa hiyo wasisikize maneno ya wapambe pembeni kwamba dawa gani zile, hapana. Msigwa yuko vizuri kwa kweli.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Steven Karoli Mkemwa, ni mzao wa Katindiuka katika bonde la wilaya ya Kilombero katika mji wa Ifakara.
Okay, unafahamu vipi kuhusiana na dawa za 4A9?
Kwa ujuzi wangu 4A9 naitambua ni tiba asilia ambayo inatibu magonjwa mengi ambayo wengi wamekumbana nayo na wameenda kupata matibabu ya kitaalamu lakini wameshindikana nayo. Yenyewe imekuwa ni tiba mbadala ya kutibu magonjwa hayo.
Okay, labda katika kusikia kwako 4A9 imewatibu watu wengi, labda walikuwa wanasumbuliwa na nini hasa?
Moja kati ya magonjwa ambayo nishawahi kuyasikia lakini pia kuyaona, wengine wanasumbuliwa na kaswende, gono, lakini pia kuna matumbo ya kuhara, wengine wanasumbuliwa na bakteria kwenye miguu, lakini hawapati seme kushiba vizuri. Kwa hiyo ukitumia dawa kama 4A9 inasaidia kutibu matatizo haya ambayo mtu anayo.
Okay, labda katika kusikia kwako 4A9 inavyozungumziwa na inavyosaidia watu wengi, je, 4A9 kuna haja yote ya kuingizwa hospitali ikauzwa au iendelee kuuzwa nje ya hospitali?
Umuhimu wa kuingizwa kwenye masuala ya kiprofessional kama hospitali upo kwa sababu 4A9 ni moja kati ya tiba bora. Nikizungumzia bora kwa sababu imesaidia mamia ya watu ambao wapo mji wa Ifakara na nje ya Ifakara. Ukiachilia hilo, 4A9 ni moja kati ya tiba ambayo kwa kawaida inamfanya mtu akafikia yale ambayo alikuwa amekosa pale zamani, tuseme kufikia malengo yake. Kuna tiba za hospitali ambazo hazifikii malengo, yani haifikii lengo ambalo alikuwa nalo 4A9. Ipo kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa 4A9 kama itathibitishwa na tafiti za kisayansi hususani kwenye masuala ya hospitalini, iingizwe, ipo sahihi zaidi. Naiunga mkono.
Okay, labda 4A9 kama yenyewe imethibitishwa na mamlaka husika, sawa, na ndio maana hata hivyo inatangazwa kwenye maredio, si kwenye ma TV sometime, maanake imethibitishwa.
Yes. Yes.
Sasa labda nini ushauri wako kwako kwa Watanzania ambao wengine bado hawajatumia 4A9 au wengine walishatumia, nini ushauri wako?
Ushauri wangu kwa Watanzania ambao wanaonitazama na kunisikiliza sauti hii, kwanza wanabidi waipokee 4A9 kwa 200%. Nikisema 100% nitakuwa nimekosea kwa sababu ni moja kati ya tiba asilia iliyokuwa sahihi kwenye mwili wa binadamu, kwa sababu ina vigezo vyote, inatibu magonjwa kama nilivyokuambia hapo awali, licha ya kutibu inasaidia Watanzania ambao wenye matatizo hususan ambao wapo vijijini na wameshindwa kufikia tiba za kiprofessional, nazungumzia kama hospitali ambazo zimekuwa mbali zaidi ya hapo. Lakini zaidi ya hapo wasidharau, kwa sababu kuna baadhi ya Watanzania tuna kawaida kudharau tiba asilia. Hata ukirudi huku zamani, babu zetu walikuwa wanatumia tiba asilia, kutumia miti, nazungumzia mizizi, na wakawa wanapona. Hivyo 4A9 ni moja kati ya tiba bora, mimi mwenyewe binafsi naikubali. Sijachukua hatua yoyote kusema naidharau au kusema niepukane nayo, naipenda na iendelee kuchukua hatua na kuwasaidia watu ambao bado hawajaipata hii tiba ya 4A9.
Labda kuna tofauti gani kati ya dawa za wazungu na hizi dawa zetu hizi za mfano 4A9 na dawa zingine za mitishamba?
Tofauti ya madawa ya wazungu na 4A9, kwanza 4A9 ni tiba asilia, ni herbal ambazo zinapatikana kupitia mizizi au maseme ukuaji kwa wa miti kama mizizi, majani tofauti tofauti. Hizo za wenzetu zinatengenezwa kwa makemiko mengi, ila ukitumia 4A9 kwa sababu ni tiba asilia kutoka kwenye mizizi na majani ya miti, inakuwa safi na haisumbui kwenye mwili wa mwanadamu. Hivyo tofauti kubwa sana ipo. Wazee wa zamani walitumia 4A9 kwa mfano au majani miti, wakaishi kwa miaka mingi. Zamani unasikia mtu kaishi milioni 300 miaka milioni 400, lakini sasa hivi mtu analazwa akatumia dawa za kihospitali achukue miaka zaidi ya 65 atakuwa ameshapotea. Kwa hiyo ushauri wangu waendelee kuithamini 4A9 na kuipenda pia waitumie. Ipo hivyo.
Okay, unawashauri nini Watanzania ambao wanatumia dawa ambazo zina makemiko mengi?
Ushauri wangu kwa watu ambao wanatumia dawa chemical mengi, cha kwanza waache. Nikisema wapunguze, yaani kwenye sumu haipunguziki. Sumu ni sumu, huwezi kuipunguza sumu. Kwanza wapunguze, lakini pia tuthamini kile ambacho tulichokuwa nacho, thamini chetu ambacho tunacho. Kwa mfano, tuheshimu mizizi, tuheshimu miti yetu, tuheshimu wataalamu wetu wa jadi. Hapa nazungumzia kwa mfano 4A9 ni tiba asilia, imetoka ndani ya mizizi yetu, ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini imezalishwa kwa kupitia tiba asilia ya miti. Hivyo kama 4A9 mimi naipenda na nawashauri watu ambao wanatumia tiba za kitaalamu wajaribu kupunguza ama la sivyo kuacha kabisa, waendelee kufuata tiba asilia ambazo tulikuwa tunatumika huko zamani na mababu. 4A9 kama nilivyokuambia hapo awali ni tiba asilia yenyewe imetengenezwa kwa mazao ambayo yanapatikana ndani ya bonde, tuseme kwa mfano Ifakara, bonde la Kilombero, pia kwa nchi yetu kwa ujumla. Hivyo wataalamu wenyewe wa kutengeneza tiba hii asilia wanatambua vizuri sisi tupoje wa Tanzania. Hivyo huwezi kusema ulinganishaji wa tiba asilia na ulinganishaji wa tiba za kigeni. Utofauti sema tu wale wenzetu wamepata nafasi kubwa ya kuboreshewa dawa zao kulingana zimetoka nje na hapo. Lakini kama ingewezekana hata Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kupitia jinsia ya watoto na wazee wangeithamini tu, wangeiweka hospitalini 4A9, ingachukua nafasi ya kuwatibia watu ambao walikuwa na matatizo sugu kama nilivyokuambia, kaswende, tumbo kujaa gesi, lakini pia gono, watu wanatibiwa.
Okay, labda katika nani uelewa wako 4A9 umeona jinsi ilivyovuma kwa kiasi kikubwa, labda we unashauri nini sasa kwa mtabibu TR Msigwa kuhusiana na dawa yake?
Kwanza ushauri wangu kwa Msigwa, kabla sijaenda kutoa ushauri, nampongeza kutuletea moja kati ya dawa bora zaidi ya tiba asilia 4A9, lakini pia ningependa kumshauri aongeze tu vituo vya upatikanaji wa tiba asilia ya 4A9. Licha ya hapo, aendelee kuwa ni moja kati ya discovering persons ambaye mwenye vyanzo vikubwa kutupatia tiba asilia zaidi ya 4A9, sababu tuna uhitaji mkubwa zaidi wa tiba asilia kuliko tiba za kitaalamu ambazo za kizungu. Tushachoka sana na magonjwa ambayo yanatusumbua au magonjwa ya nyemelezi. Leo hii nikifano nikiwa na gesi tumboni siwezi kutoka kwenda hospitali moja kwa moja, wakati 4A9 ipo. Naweza nikatoka hapa nikaenda pale nikamwambia Msigwa nimekuja, nimejaa gesi, akakupatia moja kati ya kwenye kijiko ukanywa ukapona. Lakini sidharau hospitali kuwepo, imetusaidia kwa magonjwa sugu makubwa. Lakini kwa magonjwa haya madogo madogo ambayo tunayo sisi, tiba asilia ni moja kati ya njia sahihi kabisa ya sisi kutupatia au kutusaidia. Kwa hiyo ushauri wangu kwa Msigwa, aendelee kuwa mbunifu wa dawa zinginezo, lakini atuongezee vituo vya upatikanaji wa tiba asilia kwenye sehemu tofauti tofauti ama kaya tofauti tofauti na mikoa mingineyo. Hiyo ndio ushauri wangu kwa Msigwa kama naenda kunisikiliza.
Okay, labda unashauri nini matabibu ambao wanauza dawa zao hazijasajiliwa?
Yeah. Kwanza hapo ulichozungumza, kufanya biashara pasipokuwa kupata kibali kutoka serikali ama wizara husika ni kosa la jinai. Epuka zaidi kutumia ama kuuza kitu ambacho hakijapata na tuseme nafaa ama uhuru pia kibali kutoka serikalini. Huwezi jua hii unapouza dawa unacheza na afya za watu. Kwa mfano wewe ukaja ukaniuzia dawa pasipokuwa kupata idhini kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali, mimi nitaathirika, mwisho wa siku utakuja kuniua mimi na familia yangu. Kwa hiyo nawashauri wale ambao wanauza dawa ambazo hazina vibali kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali, lakini pia hata kwenye Wizara ya Afya, wasipendelee kutupatia dawa hizo na waache mara moja, kwa sababu serikali ina mkono mrefu. Ukiachilia mbali na mkono mrefu, wananchi hawatakuwa tayari kuona wananchi wenzao wanaangamia kisa wewe unapata manufaa machache kupitia dawa yako ambayo haijathibitishwa kwenye Wizara ya Afya ama mtaalamu mkuu wa tiba za serikalini au za asili. Huo ndio ushauri wangu mkubwa, mtangazaji.
Okay, labda ungekutana na waziri wa afya nani ukapewa nafasi ya kuzungumza naye, ungemshauri nini?
Kwanza, kama ningepata fursa ya kukutana na waziri wa afya, awali yote ningemwambia tu awapatie kipaumbele wale ambao wanatuletea tiba asilia kama Msigwa, lakini licha kutuletea tu dawa au tiba asilia, zithibitishwe na zifanyiwe uchunguzi ambao upo serious na wenye manufaa kwa jamii husika ambao tunaenda kutumia zile dawa.
Ndipo iruhusiwe, kwa sababu tunahitaji sana ama tuna uhaba sana wa waganga wa tiba asilia. Tuna madaktari wengi sana nchini Tanzania ambao watu wanasoma, lakini ukija ukaniambia leo ufanye tafiti zako kuja kuwagundua hapo ambao waganga wa tiba asilia hawafiki hata milioni 2. Kwa hiyo tunaomba angetupatia moja kati ruksa kutuongezea wataalamu wa tiba asilia na wangewapatia vipaumbele kwa kila jamii, kata, mkoa mpaka wilaya na taifa kwa ujumla, ili mradi tupunguze vifo visivyokuwa vya ulazima, kwa sababu kuna vifo ambavyo mtu unalazimika kufa hata kama hujafika umri wako wa kufa, kwa sababu unakosa huduma kwa muda mwafaka. Leo kuna vijiji tofauti, kwa mfano kuna kijiji ambacho nishawahi kwenda kutembelea kinaitwa Kinusi, kipo Mpwapwa. Kijiji kile ukienda kutembea kina hali mazingira ni magumu tight. Kuna hospitali ambayo ina takriban kilomita 10. Kwa hiyo jifikirie, mtu akiwa ameumwa amesumbuliwa na tumbo la kuhara, achukue baskeli aende kufuata, yani aende kilomita 10 kufuata dawa, inakuwa ni ngumu. Lakini kama tungekuwa tuna mtaalamu pale wa tiba asilia, basi tungetibiwa na
Sema Mtanzania.